Ya mchezo naamini, kwanza nimshukuru Mungu, hali ya mchezo ilikuwa nzuri, naamini tumepambana, tumecheza vizuri, tulikuwa bora siku ya leo, lakini tumefanya mistake, ni bahati mbaya na sio kumlaumu mtu, imetokea, lakini ni moja ya mpira ambayo inatokea, watu wametumia nafasi, wamepata goli.
Kupoteza mbele ya Simba inapunguza ile nguvu na hali ya kupambana kwenye kukaa kilele cha ubingwa cha ligi, msimamo wa ligi.
Haiwezi kutupunguzia spidi yetu, naamini itazidi kutufanya tuwe na spidi nzuri, tuzidi kuongeza morali na kuongeza kujituma zaidi, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Maisha yako ndani ya Polisi Tanzania yakoje hivi sasa baada ya kutoka katika klabu ya Yanga?
Maisha yangu ni mazuri, naendelea vizuri, nashukuru Mungu alinipokea vizuri, wachezaji wenzangu tunashirikiana kwa pamoja vizuri. Naamini mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Malengo kama Nyanda kwenye kikosi cha Polisi Tanzania,
Ni kutimiza malengo ya klabu, pia mimi kutimiza malengo yangu ambayo nimejiwekea binafsi, naamini nitatimiza nikiwa na Polisi Tanzania.
malengo binafsi ni yapi hayo?
Sikuongelea sana.
Metacha, umeshindwa kutoa clean sheet yako ya tatu katika mchezo wa leo. Labda unajisikiaje? Inakuumiza kuona kwamba umeshindwa kutamba mbele ya Simba?
Siwezi kuumia sana na siwezi, yani niseme siwezi kuumia sana kwa sababu situation iliyotokea nimetokea ni ya bahati mbaya na sio mtu aliyezamilia au tumefanya mistake kubwa ambayo imesema mtu kazamilia kufanya kile jambo lile jambo. Kwa hiyo ni kitu kimetokea bahati mbaya. Mimi naamini nimekosa clean sheet, naamini mechi zijazo nitapata clean sheet na nitaendelea kuwa bora.
Nini siri ya Polisi kuwa bora sana katika michezo hii ya mwanzo? Mmekusanya pointi 9 ukiachana na mchezo ambao mmepoteza leo.
Siri kubwa ni mwalimu. Mwalimu amewasoma Simba, ameangalia anavyocheza Simba, tukaangalia mazuri yao anayofanya ili tuwe bora zaidi yao, na pia tukaangalia madhaifu yao. Mwisho wa siku umeona tumekuwa bora uwanjani na tumefanya vizuri zaidi. Ni bahati mbaya tumetokea, lakini
Ndio. Nataka nifahamu target yako, lakini swali la pili, kuna taswira ambayo imejengeka labda kwa baadhi ya mashabiki. Watu wapo wanaoamini Metacha ni kipa bora sana, lakini wapo baadhi ambao wanaamini bwana Metacha ni duka, wenyewe wanatumia ile lugha. Wewe una nini cha kuambia hao mashabiki na target zako kuelekea msimu huu?
kikubwa mimi nachoambia mashabiki wale ambao wananisupport waendelee kunisupport, na wale ambao wao wanajaji wanaongea vitu kama hivyo, siwezi nikasemaje, sikatumia kitu gani, si kauli gani, siwezi nikaaminisha au nikaambia bana mimi sio kifanya kitu fulani, lakini mimi nitafanya kazi, ila kazi yangu ndio itaonesha wao kwa huyu Metacha kitu hichi bana afanya au kitu hichi sio, yeye ataona kupitia kazi yangu mimi.
Ukawaaminisha. Ndio, shukrani sana.
Sasa
Metacha, labda kutoka Yanga timu yenye presha kubwa na kwenda Polisi imesaidia kuongeza kiwango chako na morali yako labda?
kikubwa naamini nimeenda Polisi, sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kwenye ligi kuu hamna timu ndogo, naamini timu zote kubwa. Kikubwa ni ile idadi ya mashabiki, umeelewa eh? Lakini sio kwamba nimeteleza au nimefanya nini. Mimi naamini Polisi ni sehemu sahihi kwangu mimi. Hata pia Yanga ilikuwa sehemu sahihi, siwezi kukataa, lakini Polisi pia ni sehemu sahihi kwangu mimi. Naamini nitakuwa bora, nitaonesha uwezo wangu ambao nilikuwa naonesha nyuma na utaendelea kuwa bora zaidi.
Hebu tuibie siri, kabla ya kuelekea Polisi kulikuwa kuna timu nje zinasemwa kwamba pengine ungeenda kuzitumikia mahala sijui Egypt wapi, ilikuwaje?
Kwenye vitu kama hivyo, unajua mimi siwezi nikaingia sana huko, lakini meneja yangu anaweza kando anahusika kwenye vitu kama hivyo. Mimi mwisho wa siku mimi nitaambia bana twende huku, twende huku tukacheze mpira.
Lakini kweli timu za nje zilikuwepo na zilihitaji huduma yako.
Ni kweli zilikuwepo.
Timu gani?
Siwezi kuzungumzia.